Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Na kwa YouTube na kwa Facebook. In the mighty name of Jesus, weka mikono pamoja, shangilia Bwana. Put your hands together and celebrate. Celebrate Jesus tena. Hallelujah.
Okay, tunaweza tuketi. Bwana asifiwe. Ningependa kuwasalimu nyote. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu sana kwa wakati huu ambaye amenipatia nafasi hiyo, na ili niweze kusimama mbele zenyu na pia niweze na hata kuwaletea neno la Bwana. Kwa majina yangu ninaitwa Reverend Christopher Karanja na nimeokoka, na mimi ni rafiki mkuu wa mchungaji wenyu. Tulijuana miaka ya zamani, tulijuana vizuri mwaka wa 2000 na pia tukafanya kazi pamoja naye kule Nakuru. Kwa hivyo sisi tunajuana, na ndivyo maana yake ameweza na hata kunialika siku ya leo niweze na hata kulete neno la Bwana. Nimekuwa hapa wiki mbili zilizopita. Siku ya kwanza tulisoma habari ya matoleo, vile Mungu wetu anavyohitaji tutoe sadaka na matoleo mengine. Na baada ya kusoma maandiko ya Mungu tukaomba, na ninafikiri maandiko yale yameweza kuwasaidia, na labda wengi walikuwa wamesahau, wameweza kusaidiwa na maandiko ya Mungu. Pia wiki hiyo ingine ikafuatia, tukaongea habari ya Holy Spirit, yani nguvu ya Bwana, kama vile neno la Mungu linasema ya kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kutoka Yerusalemu, Judea na hata na karibu nchi yote. Hiyo ndio tulihubiri siku ya leo. Pia nina neno zuri kwako, maana niliomba Mungu, nikaambia Mungu anisaidie na anipatie neno ambaye nitaweza kuwaletea, kwa sababu neno la Bwana ni mkate, neno la Bwana ni maji, neno la Bwana ni dawa. Tunapolihubiri ni kama tunanyushia mioyo ya watu dawa, kama vile tunavyofanya mashambani yetu. Wakati tumepanda mahindi na maharagwe, kuna dawa tunapiga kwa sababu ya viwavi. Na sisi tunajua kuna viwavi, na kile kikubwa zaidi ni shaitani. Na ndio maana tunahubiri neno la Mungu kila Jumapili, mahali popote tunakutana tunahubiri neno la Bwana, maana tunanyisha dawa ndani ya mioyo yetu, na ili tuweze na hata kuendelea mbele. Leo nina neno zuri, habari ya be remembered by God, habari ya kukumbukwa na Mungu wetu. Hiyo ndio neno lile Mungu alinipatia wakati nilijua litakuja hapa tarehe 3 mwezi wa 5 2016. Ndio tuliongea na mchungaji wenu, akaniambia tarehe ya leo nifike, pia kwa sababu kuna kigosho, nami napenda kigosho sana, na nimeona ni timu kubwa ambaye wamealikwa siku ya leo. Kwa hivyo siku ya leo ni siku nzuri na ni siku ambayo Mungu wetu ameandaa kwa sababu ya mioyo yetu. Natazama naona kanisa karibu limejaa, na ninasema ni asante, kwa sababu neno la Mungu linasema enendeni ulimwengu kote mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe, na wale ambaye watasikia na hao wataokoka. Kwa hivyo kazi yetu kubwa sisi ambaye tumeokoka ni kazi ya kulihubiri na hata neno la Bwana kwa wale ambaye hawajajua neno hilo, ili kanisa la Bwana liendelee mbele likiongezeka. Kwa hivyo nataka kuongea habari ya kukumbukwa na Mungu, to be remembered by God. Hakuna kitu kizuri, ndugu na dada, kama wakati Mungu anapokumbuka wewe.
Kuna wakati mwingine umeomba, umefunga, umeiba, lakini unaona ni kama mbingu imefunguka. Lakini wakati Mungu anakumbuka wewe, anafungua mbingu, na akishafungua mbingu anawachilia yale yote ambaye yalikuwa yameshikwa mateka na Ibilisi. Hapa hewani, hapa hivi katikati ya mbingu na sisi kuna vipawa vingi sana. Kuna gift ya kila mmoja wetu, na kile ambacho shetani anazuia. Na kwa hivyo kama vile alizuia maombi ya Danieli, na kwa hivyo ndio nimekuja kukuweka nguvu, nikuambie ya kwamba muda haujaendelea bado. Kuna wakati ambaye utafika, nami ninaona ni kama siku ya leo, na ili Mungu aweze kujibu na kukukumbuka wewe, na ili aweze kukutendea yote ambaye unahitaji. Kitu ya kwanza, wakati sisi tulikuwa wenye dhambi, Mungu alitukumbuka na akatuletea mwana wake wa pekee ambaye ni Kristo Yesu, akafa msalabani kwa sababu ya dhambi na makosa yetu. Mungu alitukumbuka hata ingawa tulikuwa mahali gani. Wakati Mungu anakumbuka mtu, haijali uko wapi, haijali kama uko Islamu, hajali uko katika bodeni, hajali uko katika mahali gani. Wakati Mungu anakukumbuka, hajali mahali uko, kazi yake ni kukutoa, maana umekumbukwa. Hajali unakaa nyumba ambayo imefungwa, hajali ulifutwa kazi jana, lakini wakati God remember you, hajali ni mahali gani uko. Hachukui muda akija kukutoa mahali ulipo. Nataka tuangalie neno la Bwana katika kitabu ya Marko. Nimepewa 1 hour na nitakimbia. Marko 5 mstari wa 25 inasema hivi: mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, aligharamia vitu vyote alivyokuwa navyo, kusifae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa baya. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaigusa vazi lake. Maana alisema, nikigusa vazi lake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini. Hapa tunaona mama moja Mungu alimkumbuka, na huyu mama ni mama alisumbuka sana, alitokwa na damu miaka 12, na Biblia ya Mungu inasema aliuza vitu vyake vyote, aliuza mashamba, kauza magari ambayo alikuwa naye, lakini haikuwezekana. Lakini siku moja alisikia sifa ya Kristo Yesu, yule ambaye ametuokoa. Akasikia sifa zake katika mikutano yake, akasikia sifa zake, akasikia vile viwete wanatembea, vile vipofu wanaona, wenye ukoma jinsi walikuwa wanaponywa. Naye wakati alijua hiyo, ingawa alikuwa amesikia kwa muda mrefu, lakini ndani yake ilikuwa haijajengeka imani. Imani bado haikuwa imetosha ndani yake. Wakati imani imetosha ndani ya mtu, wakati huo ndio anabadilisha njia zake. Sasa huyu njia zake alitembea kwa madaktari, hata labda alitembea kwa waganga. Kwa hivyo ni njia hii alitembea, lakini wakati imani yake ilitosha na ikaumbika ndani yake, wakati hiyo akafanya about turn, akaangalia upande wa Yesu, akasikia sifa za Yesu. Yesu pia alifanya vile Viwete walitembea na mambo mengine mengi. Akabadilika. Na wakati alikuwa anabadilika, anabadilisha mwenendo wake, kumbe mtaa wao siku hiyo ndio Yesu alikuwa anapita katika mtaa wao, yani avenue yao. Yesu alikuwa anapita mahali pale na alikuwa anafuatwa na watu wengi, maana alikuwa kiongozi. Ni kama hata siku ya leo kiongozi akipita hapa, kiongozi aliye mashuhuri, utaona watu wote wanafunga maduka na wanaenda kumlaki. Hata siku hiyo watu walifunga maduka, maana walijua kiongozi mwenye kuponya watu, mwenye kuogopwa na ibilisi anapita kwetu. Naye akajipa moyo akasema, hata nami nitakuwa pamoja na makutano hayo, lakini kuna kitu moja I am going to do. Amen. There is something that I am going to do. Hata wewe siku ya leo sema, kuna kitu moja nataka kufanya siku ya leo. Nimeomba kwa muda mrefu kwa sababu ya kakesi ambaye ninaye. Nimeomba kwa muda mrefu kwa sababu ya kaugonjwa ambaye ninaye. Nimeomba kwa muda mrefu kwa sababu ya watoto wangu waliyemaliza shule, wako nyumbani sasa, kile wanafanya ni kukunywa kumi kumi. Sasa ukate kauli kama huyo mama aliyetokwa na damu miaka 12, akakata kauli. Kumbe Mungu ni wakati wake wa kumkumbuka. Akaamua hivi, hata ikiwe namna gani, I will make sure nimeguza upinde wa nguo yake. Kumbe katika upinde huo ndio pana msaada wake. Si wote waligusa wakapona. Haleluya! Si wote waligusa upinde wakapona. No, si wengi walifuatana naye, si wengi walimsonga, lakini huyu mama aliamua, katika jina la Yesu nitagusa upinde wake. Miaka 12 anatokwa na damu. Oh, haleluya! Haijali umekuwa mateka miaka mingapi. Napenda Mungu wetu sana, kwa sababu hata nami kuna wakati nilikuwa mateka kwa muda. Nilikuwa mateka hata nami. Mimi nimeenda hata kwa mganga. Kwa mganga. Na mganga huyu ubaya yake sikuwa na pesa. Sasa nilikuwa nikutafuta msaada kama huyu mama. Nikaenda kwa mganga fulani pale Ragaraga, hapo hapo Ragaraga hospitali, wale wanajua town, asubuhi na mapema. Sasa wakati niliingia kwake, nilikuta watu wawili walikuwa mbele yangu. Sasa mimi nikakaa kwa line, nikaingia. Akaniambia, wacha nikwambie kijana, wewe shida yako ni kubwa sana, kwa sababu yule aliyekuroga ako uhai, alikufa. Yaani moyo ati ni watu consulted, lakini kuna hitaji hivi, kwanza tumfufue. Hii tumfufue, ulete jogoo nyeusi na mwera. Haleluya! Sasa nimeenda huko kwa sababu ya shida. Sasa mimi hata shida pesa, sijui nitapata wapi mwera. Lakini nashukuru Mungu, wakati ilifika ili Mungu anikumbuke, alinikumbuka. Hakujali kama nilirogwa, sijui kama nilirogwa ama sikurogwa, lakini wakati nilikumbukwa, givaravaria mwathani arogoco. Na ndio maana nimefika hata siku ya leo. Hata sijui hiyo maneno hata sikukumbuka tena. Wakati Yesu alikuja akaniokoa, akanitoa katika ile shida. Neno la Mungu linasema yule mama aligusa upinde wa Yesu na akapokea uponyaji. Nasi siku ya leo ninasema ya kwamba tutakapogusa upinde wa Yesu tutaweza kupokea uponyaji. Ninanena juu ya kukumbukwa na Mungu. Tusome mtu mwingine pia alikumbukwa na Mungu. Katika Samueli kuna jamaa moja pia alikumbukwa na Mungu. Lakini huyu alikuwa na shida nyingi, kwa sababu shida kubwa yake, familia yao ilikuwa ni adui wa Daudi. Na Daudi alipiga familia hiyo Akaimaliza. Wacha tusome turari horo wa kuririkanwo nĩ Ngai. Yuti ona mũtumia ũcio nĩaririkanirwo agĩka atĩa? Akapokea uponyaji. Tuone naye huyu katika Samueli wa pili 9, tutasoma hapa. Neno la Mungu linasema, kisha Daudi akasema, imesalia mtu katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan. Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi akamuita aende kwa Daudi. Mfalme akauliza, wewe ndiye Siba? Naye akasema, mimi mtumishi wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata mtu mmoja wa ile nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri, Amieli, katika Lodebari. Hapa tunaona Mungu ni Mungu wa kukumbuka. Daudi wakati alikalia kiti vizuri, na baada ya kupiga nyumba ya Sauli, kwa sababu ndiyo ilikuwa tisho yake, ndiyo ilikuwa inamhangaisha, ndiyo ilikuwa inamzuia asiweze kutawala vizuri. Maana Sauli alisema Daudi alishukua mamlaka bila kupatiwa na yeye, na yeye hakujua Daudi alipewa mamlaka na Mungu. Sasa Sauli alikuwa adui wa Daudi, na tena Daudi alikuwa ni muombaji wa Mungu. Sasa wakati Daudi alipata ufalme, alijaribu kupiga nyumba hiyo sana, lakini kuna kijana mmoja wa Sauli ambaye anaitwa Jonathan, alikuwa rafiki yake, alikuwa anamuibia siri ya baba yake vile anavyopanga kupiga Daudi. Sasa Daudi wakati alikaa vizuri, naona Mungu alimnenea. Mungu akauliza, je, katika nyumba ya Sauli kuna mtu mmoja ambaye nitaweza kumtendea mema? Kuna mtu mmoja katika kanisa la Kabas? Ndio Mungu anauliza, kuna mtu mmoja ambaye amesalia, ndiyo ameomba kwa muda mrefu, amekuwa mwaminifu ili nimtende mema. Haleluya! Kama ni mimi ningesema niende haha. Bwana asifiwe. Kama ni mimi ningesema ni mimi niko hapa. Sasa huyu mtumishi wa nyumba ya Sauli anaitwa Siba. Unajua vile alisema, sasa sisi sasa mna Siba hapa. Sasa leo ameamuka na kusema kuna mtu mmoja tangu nikuje hapa, tangu kanisa hii ijengeke, amekaa bila kubarikiwa. Daudi akasema aletwe. Alikuwa Lodebari. Lodebari ni IDP. Huyo jamaa anaitwa Mefiboshethi. Mefiboshethi alikuwa IDP Lodebari. Huko ndiko alikuwa anakaa. Huko ndiko na tena alikuwa kilema. Kilema. Siba akasema kuna mtu mmoja ambaye amesalia, na yeye aragio na madharau, pia yeye ni kilema. Kwa hivyo hata kama unataka kumtenda mema, hawezi kuwa askari. Hata kama umtenda mema, hawezi kuwa jenerali. Kama utamtenda mema, hawezi kuwa minister. Lakini Daudi akasema aletwe. Haleluya. Haijali kama umesoma wakati Mungu anapokubariki. Haleluya. Hajali kama unajua kuendesha gari ili Mungu akutende mema. Haleluya. Nyenga yaheire ngari to igutwara. Haleluya. Nwaigua. Haijali kama unajua kuendesha. Alikuwa Lodebari. Ameamua sana. Katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu wamuondoe katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Haleluya. Mfalme ametumana. Sasa wako IDP.
Hapa IDP hapa ilikuwa wapi sijui. Lakini huyo Mefiboshethi alikuwa IDP kwa sababu nyumba yao yote ilipigwa. Daudi akachukua mashamba yote, Daudi akachukua nyumba yake yote. Kuna wakati mwingine Shaitani anachukua kila kitu, anachukua watoto wetu, anachukua pesa zetu, mpaka sisi tunaenda IDP. Hata hapa kuna watu wako katika IDP, hata nyumba hawalipi. Niko heo maheto uikaro. Leo ni Lodibari. Haleluya. Haijali uko Lodibari, lakini bora uko na Yesu. Haleluya. Muradi una nini? Kwa sababu kuna siku moja Mungu atatumana. Wageshi wa Kamau ako wapi? Unajua vile ilifanyika? Mambo yake yaliharibika, kale kanyumba kanajengagwa katika ploti watu wataka kujenga, akiwirwo tha akawekwa wa Lodibari. Lakini kuna siku moja nini? Daudi akasema ako wapi? Akatuma watu, si mtu mmoja, alituma watu na magari kutoka State House. Wakati mtu anakubukwa, hey, agiragwo ni nginya ni ngari, nginya ni ndege. Haleluya! Akatuma nani? Akatuma watu, akatuma watu, watu wakatumwa. Biblia ya Mungu inasema Daudi akatuma watu wakamuondoe katika nyumba ya Makiri. Oh, haleluya! Siku ya leo tunakwenda kuondolewa katika shida zetu. Siku ya leo tunakwenda kuondolewa katika ugumu yetu. Oh, siku ya leo tunakwenda kuinuliwa katika jina la Yesu. Maana Mungu anapokumbuka mtu anamuinua. Anasema nimetumana katika nyumba ya Makiri Lodibari ukamtoe. Kuna mtu mmoja anatolewa siku ya leo. Si nimwambia mimi nilitolewa. Hata nikiwaambia nyinyi mengi mtalia. Lakini hiyo ni moja. Nikatolewa. Hiyo mganga atiroa yule aliyeniroga alikufa. Kwa hivyo labda haingewezekana. Lakini kumbe kuna mmoja alikufa na akafufuka, naye ni Kristo Yesu. Haleluya. Wakati alifufuka hata nami nikafanya nini? Nikafufuliwa pamoja naye. Na ndio maana siku ya leo ninanena neno lake kwa ujasiri. Mimi sikuokoka jana na nyonoguo. Niliokoka 1979 tarehe 3 mwezi wa 9. Na kihonoka hĩndĩ ĩyo rĩ, kwa siku hiyo najua vile nilikuwa, maana nilikuwa nimetoka pale town, kuna kishagi moja ilikuwa inaitwa Radipanya. Huko ni panya ilikuwa mingi sana pale town, pale Nanyuki. Sasa kingine kako hapo. Nakuru wanajua. Sasa mimi nilikuwa natoka hapo kukunywa usaa. Siku hiyo gorogoro ilikuwa natoka shilingi 2 gorogoro. Inashamshwa kidogo na nakuwa na kirimu. Sasa nilikuwa nimetoka hapo. Sasa problem ile nilikuwa nayo ilikuwa na talitali ya mgumo, lakini rangi yake ni tofauti. Na ilikuwa na shimo hapa nyuma. Sinana la dibari ilikuwa na nini? Tukakutana na rafiki yangu mmoja tuliongea naye zamani. Nikamuuliza ulienda wapi? Niliokoka. Ai! Hata maana nilikuta ilikuwa Sunday amevaa tai, nikashindwa. Nikamwambia uliokoka yeye. Sasa kutoka hapo akanisidiria, akanihubiria, akanihubiria, tukaenda mpaka Lake. Kuingia kwa nyumba fulani hapo nikakuta wazee wakanihubiria, nikaokoka. Haleluya. Na sasa nikatoka wapi? Lodibari. Na kutoka hapo yale yote nilikuwa nahitaji nikapokea. Mpaka siku ya leo ninapokea. Mpaka sasa nimepokea. Maana nimepata nafasi kuja kuhubiria kanisa la Kingdom Seeker Kabasi. Haleluya! Sio ndio Yesu? Oh, maana nilifanywa nini? Nilikumbukwa. Haleluya, I was remembered. Na Daudi anasema Daudi katika nyumba ya Makiri mwana wa katika Lodibari, basi Mefiboshethi mwana Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akamsujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakumrudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mesani pangu daima. Haleluya! Sikia maneno ambaye Daudi anaambia Mefiboshethi, utakula chakula mezani pangu, utakaa pamoja nami, utabebewa na gari yangu hapo nyuma, utakuwa na askari wa kukufungulia milango. Hiyo ndiyo kukumbukwa. Na ukisoma hapo chini, maana Mefiboshethi alikuwa ametupa tamaa, alikuwa ametupa mwihoko, akamwambia, mimi mbwa mfu, unanijali mambo namna gani? Mimi ambaye sasa sina haja, siwezi fanya lolote, siwezi hata kushiba, hata kufanya nini, maana mimi ni kiwete. Daudi akasema, utakuwa unakaa na unakula katika mezani mwangu. Hayo ni maneno mazuri ambayo Biblia imeandikika ili Mungu atuweke nguvu wakati tunasikia kama hatuna nguvu. Tunaposoma maandiko hayo, Mungu anatuweka nguvu, kwa sababu huyu mwana wa Jonathan, Daudi anasema nitarudisha mashamba yote, mashamba yote ya baba yako nitakurudishia yote. Na Biblia Mungu inasema Mungu ataturudishia mambo yote ambaye Mungu alitarajia kutupatia. Maana yule mtu ambaye ameiba hiyo vitu yote, yule mtu amezuia mambo yote ni Shaitani. Na naye Mungu anasema tangu tulipookoka, Mungu akatuambia ya kwamba baraka zetu zote ataturudishia, haijali ni muda gani, lakini ukweli wa mambo ataturudishia, kwa sababu mimi alinirudishia yale yote ambaye nilikuwa ninahitaji. Nilikuwa ninaandikwa kazi, baada ya kupata mshahara ninaenda ninakunywa, ninakaa nyumbani, siku zinapita, ninafutwa kazi. Hata nilikuwa nimeandikwa bank, mshahara ambaye nilipata sikukumbuka kwenda kazi kesho. Nilitamani kwanza pesa ikwishe. Sasa wakati mshahara ulimalizika, ndio nilienda bank. Kufika kule ninaambiwa umepitisha siku 7, barua iko hapa ya kufuta wewe. Nikaenda mahali pengine kama Peretha Marketing Board, nikaajiriwa kule, ikatukia hivyo hivyo. Hata nikaenda mahali pengine ikawa namna hiyo, kwa sababu shaitani anatunyang'anya baraka zetu. Alikuwa ananinyang'anya baraka zetu. Lakini wakati wadugu na wadada, nilipompokea Kristo naye akanikumbuka, siku hiyo hiyo baada ya kama 2 weeks nilikuwa nimeajiriwa kazi kwa Ministry ya Water kama ofisa, na nikapelekwa training ya miaka 3. Na kutoka siku hiyo nikaendelea na kazi. Mimi mwenyewe ndio nilichukua hali ya retirement ili niende katika huduma. Bwana asifiwe. Yale ambaye sikuweza kuyafanya, msukumo shaitani aliyenisukuma naye, vile shaitani alikuwa anaenda mbele na kunyakua baraka zangu na kuharibu mambo yangu, Mungu alikuja. Nami nimekuja kukutolea ushuhuda huo ili nami nikujenge na nikukumbuke, nikuambie ya kwamba haujachelewa bado. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata na mimi sikuwa nimechelewa, isipokuwa shaitani alikuja akasukua akaenda mbele. Lakini wakati nilipomkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu, maisha ikabadilika, nikawa na mchungaji. Tunaye mchungaji mwema. Biblia ya Mungu inasema mchungaji mwema si kama mchungaji wa mshahara, naye mchungaji wetu ni Kristo Yesu, ambaye ametuahidi ufalme wa mbinguni, ametuahidi maisha baada ya maisha haya, na kabla ya maisha hayo ambaye ametuahidia, anahitaji tule vizuri, tukae vizuri, tuwakilisha Mungu hapa duniani. Tunaposema Sisi ni wa Mungu, inaonekana sisi ni wa Mungu kwa sababu tumewakilisha Mungu hapa duniani. Hapa sisi we are ambassadors of God. Tunawakilisha Mungu. Yale yote Mungu anataka kufanya anatumia sisi. Akitaka kuoneshana usafi wake anatazama sisi. Akienda kuonania uthingu wake anatazama sisi. Akitaka kuoneshana yeye ni Mungu asiyebadilika anatuoneshana sisi. Bwana asifiwe. Tuwe wakilishi wazuri wa Mungu wetu, na tukiwa wakilishi wazuri wa Mungu wetu tutakula mema yale Mungu ambaye ametuwekea. Kama huyu mtoto wa Jonathan Mefiboshethi, ingawa alikuwa kiwete, alionekana State House akitembea kule, alionekana akitembea, sio peke yake, alibebewa kiti ya nyuma, back sitting. Hey, kiti kwa kuagirwo. Maana Daudi alisema watakuwa wanakula meza moja na yeye, watakuwa wanatembea pamoja na wewe. Hata nami ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu akumbuke wewe, abadilishe maisha yako, abadilishe mwenendo wako, abadilishe kuvaa kwako, abadilishe kukula kwako katika jina la Yesu. Hata kulala kwako anabadilisha. Haleluya! Maana anasema, Daudi akasema, nitakurejeshea mashamba yote niliyechukua ya baba yako, nitakurejeshea magari yote niliyechukua kwa sababu yako. Haleluya. To be remembered. Oh, hakuna kitu kizuri wakati Mungu anakumbuka mtu. Mungu akikumbuka mtu, watu wanasema wewe ni devil worship. Sababu mambo anafanya nini? Sikulia, sikukula, sikuvaa, sikutembea. Oh, haleluya. Unajua mtu ambaye Mungu amemkumbuka, hata rangi ya mwili inabadilika. Anawekwa riri ũngĩ mwerũ, anawekwa nini? Utukufu mwingine, kwa sababu amefanya nini? Nilikwambia sisi hatukuwa wazuri. Unajua zamani zile miaka ya 70 na 90, wale tulihubiriaga si wale watu wazuri, hatukuhubiria matajiri maana hawakutaka. Tulihubiria walevi. Walevi ndio walikuwa wanaokoka. Ndio walikuwa naiba taunyũkĩte kiuma kwa waing'a. Nĩ mũinaga rwĩmbo rũu aini. Thikũ ici tulikuwa tunaiba hiyo. Na nĩguo kanete mũrĩa twahunyũkĩte mũno. Wona gethirwo arĩ ngũyĩte nginya haha. Abathikĩrĩ karande athi nako ona gatirĩ na matanga. Gatembũrĩte rong'u haha ĩ. Haleluya. Ndahunyũkĩte ngiuma gwake. Acio nĩo twahunja. Mahunyũkĩte. Wona kĩmũndũ gĩoka Sunday. Wona kitu kĩmũndũ kimekuja Sunday. Hata huwezi kujua nguo ni rangi gani. Hiyo tulikuwa tuna Gen Z, tulikuwa tunawekaga nguo viraka. Hata ninajua kuweka sana. Nabadika hapa, nabadika hapa, nabadika hapa, nabadika hapa. Blue, red, wote. Haleluya. Niko hunyoka. Haleluya. Wacha siku hizi tunavaa masuti. Tulihunyuka. Lakini kwa sababu tulikumbukwa. Tulifanya nini? Tulikumbukwa. Na ndio maona vile tulivyo. Unanitazama hivi unaona si wa jana. Nikukumbukwa. Mara nakunyoa kasufu. Daudi akasema aletwe. Tutakuwa tunakula meza moja na yeye na tunabeba gari moja na yeye. Kile kizuri kinanitisha. Daudi akasema mali yote ambayo nilishukua ya baba yako nitakurudishia. Ni mali gani shetani ameshukua? Mungu amesema atakurudishia leo. Pokea katika jina la pokea katika jina la Yesu. Tujui ni mtu gani umetupa. Ulianza nyumba kujenga, kufika mahali fulani ikakwama. Ukasema labda ni kamuti. Si kamuti. Sasa umekumbukwa. Pokea. Sasa umepokea katika jina la Yesu. Hey. Tunaona Daudi akasema Yeye aletwe, tutakuwa tunatembea naye. Tuangalie neno lingine zuri sana, ni ya kukumbukwa tu. Esther. Sasa wale wasomi wanajua hasa nikisema Esther wanajua ninaelekea wapi. Esther. Nani amefungua nisome? Mwalimu, nani mwalimu anisomee hapo? Nikisema Esther, wasomi wanajua ninaelekea wapi. Ndio. Naelekea kwa nani? Naelekea kwa Mordekai. Ni Mordekai sasa. Naye kuna jamaa mmoja hapa anaitwa Mordekai, Muisraeli Karenga. Nasikia Muisraeli nini? Muisraeli Karenga. Kama we uliye muokoki Karema, Bwana asifiwe. Huyu jamaa anaitwa Mordekai, ali Myahudi, lakini ingawa alikuwa Myahudi, kulikuwa na kimutu kingine kibaya sana kinaitwa Naaman. Kilimuonea Naaman na walisa na shaitani. Kimondo keu kinaita getwa najua nawe na kimondo kihana Naaman kikuonagira. Ndikara okay, kwa kijiji yenu kivaa kaguo. Waimbaji akiiba sana. Ni Naamani yako maka. Ni Naamani. Naaman. Si, unajua Naamani naye akosagi kila mahali. Unajua alikuwa anakaa kwa mfalme. Naye Daudi, naye Mordekai anakaa tu pale mlangoni. Lakini alikuwa Mwisraeli Karenga. Nawe uwe Mkristo kamili. Usijali vile Naamani anasema. Ndugetigere hata kama ni hapa kanisani. Fanya kazi ya Mungu vizuri. Kama ni kutoa, toa. Wachana na kina Naamani. Toa. Kama ni kusafisha kanisa, safisha. Kama ni kuhubiri, hubiri. Kama kijana huyo nimuona hapa kijana, twarithia na ujuage ya kwamba kila mahali kuna Naamani. Hata uibaji, maombi, kanisa, nyumbani, hata kwenyu. Wakati nyinyi unaenda nyumbani, labda Mungu amekubariki na kuna kagari. Tunajaza Probox hapo vitu. Tumepeleka na wewe ni dada. Dada wengine wanasema, wewe dada kuiona nani? Ka ino ciaritwo guku. Hiyo ni Naamani. Ndugatige gwika we. Usiwache kufanya vizuri kwa sababu ya kina Naamani. Wacha tusome katika kitabu ya Esther 6 hapo kwanza. Mwalimu niguthoma wega. Mwalimu weha. Mwalimu niguthomera Githweri Swahili. Esther 6 natumai Esther 6:1. Tuone hiyo kijamaa kinaitwa Naamani. Na tuone Mwisraeli Karinga Mordekai. Soma.
Esteri 6 kuanzia hapo 1. Neno la Mungu linasema, usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuerusu. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai alifanyiwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna aliyofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani?
Hebu tuachie hapo kidogo. Hapa tumeona mambo mengine mazuri sana. Tunaona huu ni mfalme. Kuna wakati mmoja hakupata usingizi, hakulala. Na kumbe alipokosa usingizi kulikuwa na kitu ilikuwa mbele zake ambaye ilitakikana ifanyike. Naye wakati alikosa usingizi alisema aletewe kitabu ya taarifa ile ambayo inaandikwa ma occasion ama mambo yale ambayo yametendeka. Naye mfalme akapelekewa kitabu, na wakati alikuwa anasoma ile kitabu alikuta mahali pameandikwa Mordekai ambaye alisaidia mfalme kwa mambo yalikuwa yamepangwa pale mlangoni ili ashikwe apelekewe mfalme mwingine. Ni kama kulikuwa kumepangwa mapinduzi ili apinduliwe. Na wakati huo Mordekai alijua njama hiyo, akaenda akaeleza habari hiyo. Na wakati alieleza, kwa sababu ya maadui wengi hawakutaka ainuliwe, hawakutaka ajulikane sana, ingawa alifanya mambo mazuri. Kuna wakati mwingine umetenda kitu kizuri hapa kanisani, umefanya jambo lingine, usijali. Hata kama pastor atasimama hapa aseme fulani na abarikiwe, usijali, kwa sababu Mordekai alifanya na akarudi mahali pake pa kazi pale mlangoni. Lakini uzuri, yale mambo alifanya mazuri, it was written. Nami nakuambia hivi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mambo ambayo umefanya mazuri, it is written, imeandikika. I don't mind kama mchungaji wangu atajua, lakini kuna mmoja, nani? Mungu wetu anaandika katika vitabu maneno ambayo ninafanya. Haleluya! Wakati nitakapohitaji msaada, atakwenda katika zile vitabu na atasoma, na Mungu atanikumbuka, na wakati huo hatalala usingizi. Waweza kutenda jambo zuri katika kanisa langu na nishukue tu, hata tuishukuriwe hivyo, na hiyo ni kawaida. Lakini neno la Mungu linasema mfalme alikosa usingizi, akaitisha vitabu ya taarifa, na wakati alikuwa anasoma alikuta maandiko ambayo yameandikwa, Mordekai alisaidia mfalme katika njama ilikuwa imepangwa ili apinduliwe ama auawe. Unajua wale ambayo walijua hivyo hawakutaka ijulikane zaidi, maana angeinuliwa kama kitaifa kwa sababu alifanya jambo zuri. Magikomereria irathimo ciake. Hatujui ni watu gani wamekomereria irathimo ciaku, lakini nakuja kukuambia leo nĩ igũtũrĩka ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Matumbĩ ma Mordekai magĩkomererio nĩ imondo ciĩtagwo Naaman. Kumbe maheagwo time nĩgetha makinye hĩndĩ ya gwĩka atĩa? Gũtũrĩka. Haleluya! Maku magũtũrĩka ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Sijui ni tũcui gani itatokea, sijui ni tũcui gani. Oh, haleluya! Rabashaka rababoria, sijui ni tũcui gani. Mtu akikomereria baraka zako anagoja ifanye nini? Itũrĩke. Tigana nake jagũtira ũkiuga nĩ icindwe, aragũteithia gũkomere ĩndĩ na rĩrĩtũrĩka no ũrĩkorwo wa mbere kuga Hana rĩake rĩatũrĩka, Penina nĩwe warĩ wa mbere. Hana ena kana na to kana o ũguo, ena kahĩĩ, tondũ nĩ rĩeka atĩa? Nĩ rĩatũrĩka. Haleluya! Bwana asifiwe. Huyo ndiye yule Mungu ambaye tunaye, huyo ndio our God. Hapana pigana na watu. Ing'ani yakomereire yakomeire nigetha rĩtũrĩke. Ona hata kama watu watakuja kukuambia, unajua ile wimbo uliandika haikupita pale, wakati ulipeleka kwa marekodi iliwekwa chini ili itũrĩke. Na wakati itakapotũrĩka, Kenya mzima, mikutano yote itaibwa wimbo wako, maana itaibwa Kenya mzima. Ikitũrĩka kwa mikutano yote, nyina wa Njeri rũgama ũhoithie ũhoere irio. Nyina wa Njeri no gũtwe kiugo tondũ nĩ kĩri atĩa imetũrĩka. Haleluya! Hey, hey.
Mfalme hakulala, kaamuka akasema, mtu ambaye anatenda namna hiyo anafanywa nini? Yule mtu ambaye amefanya namna hiyo, ameongea haya maneno, ekagwatia, anafanywa nini? Hiyo adui yake, hiyo kimutu kwenye kimutu kitu kimutu kyali kuri kibaya kyali hathutha na mutura gĩacũhĩtie wakwamba Mordekai. Usijali ona macoka muti matigukwamba bana maheo hoti tusome hapo.
Esteri 6:6 nasema, basi Hamani akaingia, mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpenda mwenyewe, ambaye ametiwa taji la kifalme kichwani. Na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakinda wa mfalme aliye mstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, toa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme.
Amen. Tufikishe hapo. Haleluya. Sasa maana Mordekai amekumbukwa na mfalme na alimkumbuka wakati wa usiku. Tunapoomba saa 9, hiyo ndio wakati mzuri sana, wakati Mungu anakumbuka sisi. Usilale saa 9. Saa 9 milango ya mbinguni huwa yote imefunguliwa. Maombi ya saa 9. Milango ya mbinguni huwa wazi ili Mungu awachilie baraka. Sasa hata huyu ukiangalia vizuri ilikuwa ni saa 9. Sasa ndio alikosa usingizi. Amechukua kitabu ili akumbuke mtu ambaye alitenda mema. Kuna mtu Mungu anamkumbuka aliyetenda mema katika nyumba hii. Sasa akaita Naaman. Sasa Naaman wakati ilisemekana wakati mfalme anataka kuinua mtu ambaye anampenda sana, anatakiwa afanye namna gani? Naaman ndio alitaja aletewe farasi, aletewe nguo ya kifalme na mambo mengine mengi. Maana alikuwa anasema, alikuwa anafanya hivi. Haleluya. Hakujua si yeye. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanasema nila ninga iwari akatakire ni. Mfalme akasema afanywe nini? Huyu Naaman akataja yote vizuri, hata hakuna moja aliruka. Maana alikuwa anasema akataja yote. Akataja yote. Bwana asifiwe. Kumbe alikuwa anatengenezea Mordekai, Muisraeli kalinga, mtu wa Mungu, Mkristo kweli, mtu wa Mungu ambaye anaogopa Bwana. Kuna mambo mazuri Mungu anakufikiria. Kuna wakati Mungu anakosa usingizi kwa sababu ya maombi ambayo uliomba zaidi ya miaka 2. Leo inakumbukwa, haleluya, kama vile Mordekai alikumbukwa. Akaambia Naaman, hayo mambo yote umesema siku ya leo, nenda ushukue Mordekai aliye watchman mlangoni na umshukue na umfanye hivyo hivyo ambaye umefanya. Korwo niwe no vein ona njamba ĩyo yarĩ ya hinya tondũ ndĩagũire. Akinoma afanya nini? Vile umesema umtende namna hiyo. Sasa huyo watchman aliyekuwa mlangoni sasa amebadilika, anatembeshwa town. Mũndũ ũrĩa Mungu mfalme anataka kumfanya vizuri, ndio huyo, ndio huyo.
Ndio huyo Mordekai Kenyatta Avenue, ndio huyo Kanu Street, ndio hiyo Odinga Odinga Street. Haleluya! Ni kwa sababu mtu afanya nini? Amekumbukwa. Haleluya! Haijali utakumbukwa ukiwa wapi. Huyu alikumbukwa akiwa watchman mlangoni. Unafikiri alirudi hapo? Hakurudi hapo. Hakurudi ya nyumba alikaa, hakurudi ya nyumba aliishi, alibadilisha makao. Oh, haleluya! Tukibadilishwa haturudi mahali tulikuwa. Haleluya! Bwana asifiwe. Kanisa la Kabazi tumekumbukwa kama Mordekai alivyokumbukwa. Mfalme akasema yote ambayo amesema nenda umtendee. Yule na alikuwa ameshoga kimiti hapo. Haleluya. Kikubwa ya kutundika nani? Mordekai. Sasa yeye ndiye aliyekumbukwa, ndiye aliyewekwa mahali pale. Tusome ya mwisho, naangalia masaa. Soma Wafalme wa Pili 7. Wafalme wa Pili 7. Nimalizie hapo, niweke microphone chini, nikaribishe mke wangu wa Salimu. Basi Wafalme wa Pili 7. Kuna neno lingine hapo ningetaka kumalizia nalo. Umepata msomaji?
Wafalme wa Pili 7 kuanzia 1
Anza 3 sababu ya wakati.
3. Okay. Second Kings 7 kuanzia mstari wa 3 nasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Amen. Tufikishe hapo. Pia hapa tumeona watu wengine. Tumeona kuna wanaume wanne ambaye walikuwa na ukoma. Na unajua katika Waisraeli mtu akiwa na ukoma ilionekana amelaaniwa. Hangekaa pamoja na watu wengine. Yeye aliwekwe kando mpaka wakati atakapopona, na akisha kupona aende kwa kuhani athibitishe ya kwamba mwenye ukoma ameweza kupokea uponyaji. Sasa tunawaona hapa, na wakati huo Waisraeli walikuwa na njaa sana, kulikuwa hakuna kitu. Sasa wametengwa kando, wamekaa ragoni. Siku moja wakafikiria, wakasema ya kwamba hatutaketi hapa tufe hapa. Tukienda nyumbani tutakufa na njaa, tukienda mbele tutauawa na maaskari wa Wajemi. Kwa hivyo tufanye nini? Wakaamua waende mbele. Ninaomba katika jina la Yesu, wakati unapokutana na shida, usifikirie habari ya kurudi nyuma. Panga mpango mzuri wa kuenda mbele. Songa mbele, songa hatua mbili kwa maombi, songa hatua mbili kwa kusoma neno la Bwana, songa hatua mbili kwa kujiweka nguvu. Hawa wenye ukoma wakajiweka nguvu, wakasema tusonge mbele katika kambi la majeshi, maana twaweza kuenda pale watuhurumie ama watuue, kwa sababu sisi ni Waisraeli. Wacha nikwambie, Mungu ni Mungu wa mabadiliko. Mungu anaweza badilisha maisha yako kwa dakika moja. Haijali umekaa katika hali hiyo kwa muda gani, haijali. God can change your life within a minute. Kama saa hii kuna watu Mungu anabadilisha maisha yao. Wale wanaume wanne walitembea, walikuwa na ukoma, ndio hawa sasa wanatembea. Kumbe kule mbele majeshi wanasikia ni kama vifaru za vita zinakuja na wanakanyanga tu. Mungu anabadilisha nyayo zao, zinakuwa ni kama mwenendo wa vifaru na vitu vya vita. Wakajiweka nguvu, ndio hawa na jaa yao. Bwana asifiwe. Maana walijiweka nguvu. Hata na wewe ndugu na dada, jiweke nguvu, usikubali kufa haraka. Haleluya! Jiweke nguvu, usikate kauli ya kwamba mimi ni maskini na maskini. Jiweke nguvu, songa mbele. Haleluya! Hawa wakasonga mbele wanne. Kumbe kutembea kwao hivi kunafanya dunia inatetemeka. Wale maaskari waliita makobe, waliita mahoteli, chakula kilikuwa kimepangwa self service, wakatoroka, wakakuja self service, wakakuta mikate, wakakuta chakula, wakakuta duvia, wakakula. Haleluya! Maana walitembea na Mungu. Kati mtu anatembea na Mungu, lazima Mungu abadilishe maisha yake. Can you imagine wenye ukoma, miguu imetoboka toboka. Unajua vile ukoma hii kunaharibu viungo vya mtu. Wanatembea hivi mchungaji, wale wanatoroka. Wakaenda wakakuta chakula kingi, wanawacha mastoo, wakakula, wakashukua ile golden mzuri, wakawa matajiri. Baadaye wakaenda wakarudi, hawakusahau watu wao, wakakuta Israeli, wakaambia mkubwa kule kwa wale wa jamaa walitoroka, twende huko. Wakaenda wakashukua unga, wakashukua mahindi. Mahindi ilikuwa bei kubwa sana. Hata kuna jamaa moja hakuamini, akaambiwa hata wewe utakula. Nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, mtu wa Mungu, kama kuna kiumbe Mungu anapenda sana ni mwanadamu. Mwanadamu Mungu anampenda sana, na si hiyo peke yake, anamuwazia mambo mazuri, na siyo peke yake, amekubali kutembea na yeye, ametoa mwana wake wa pekee ili ave dhabihu kamili ifanyikane, ili uwe vile ulivyo. Bwana asifiwe. Unaona, wakati Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza, kwanza alimtengenezea makao shamba la Edeni. Hakuumba Adam akamweka tebarare kuria rũriĩ ũguo kũrĩa kĩrũriĩ, no. Alijenga shamba la Edeni, akaiweka fensi, akapanda muti uliye mzuri, akapanda matunda yote, akapanda kila kitu. Na wakati matunda yaliiva, mahindi ikaiva, mboga zikaiva, ndio aitengeneza mwanadamu. Na ndio Biblia ya Mungu inasema alimchukua akamtembesha katika ile shamba, akamwambia hivi, hii shamba nimekupatia iwe yako, you take care of it, ukule na uilime, kule na ufanya nini. Lakini kuna miti moja pale usile. Yeye alikula, alikataa kuwa mwaminifu. Lakini unajua ni kwa nini? Watu wengi wanasema wamama ndio walifanya tukosee. Si wamama, ni sisi wenyewe. Unajua ni kwa nini? Wakati Mungu aliumba mwanadamu, alimuonyesha shamba yote, kila tunda zuri na ile si isiyokuwa nzuri. Sasa wakati Mungu aliumbia Adam mke, hakufanya vile vile, maana aketebesha mke wake katika hiyo shamba, amuoneshe hii, amuoneshe hii, na amwambie mutukuri munene witu Ngai witu alisema tusile nini. Sasa hakufanya hivyo. Makosa ni ya nani? Si makosa ni yake. Wazee, ukikuta nyumbani mama amechinja kijogoo na amepiga Na amepiga shapo unakuraga tu. Ulisa ijogo we na yumire naku kana ni hairwo gitati. Adamu hakuuliza. Adamu aliweka tu tunda kwa tu mpaka lilikwama. Haleluya! Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Mungu wakati aliumba mwanadamu wa kwanza hakumweka tebarari ndamuigire oro uguo kuria githaka-inĩ. Hapana, ndamuigire kuria kirorie kĩrĩa kĩna kuria kĩrĩa kĩna kuria wĩkagwo atĩa wĩcarĩria okay. Hakumweka huko, alimuweka mahali special pana utere wa baraka. Hata na wewe ndugu na dada, wakati uliokoka Mungu alikuweka mahali pana utere wa nini? Nataka ufikie siku ya leo, wakati unamuomba Mungu mwambie, siku niletea wakati uliponiokoa uliniweka katika shamba ina utere wa baraka. Katika jina la Yesu sitapata njaa, nikipata njaa nitashiba, nikigojeka nitapona. Maana katika shamba hiyo kuna kila kitu. Hiyo shamba ilikuwa hata na miti shamba, akilio na tubo, kuna miti hapo. Ndio kulikuwa na migwanogo. Hiyo shamba ilikuwa mzuri sana. Hata kuna miti ingine mitogu mitogu mitogu. Zamani nilikuwa naambiwa na nikiumwa na tumbo, mama ananiambia enda ukatafute mtogu. Na wakati ya sikukuu mama tunakula usiku, naambia mama ndaibire ndio huyo mlango. Na tuli gari atia na tulipona. Haleluya, Bwana asifiwe. Maana waliwekwa katika shamba ina utere. Shamba ya Bwana ina utere. Ndio maana tunaenda kwa mchungaji, namwambia ninaumwa na kifua, kabla sijaona kuona daktari, na si baya kwenda kumuona, anakuombea, unapokea uponyaji katika jina la Yesu. Maana shamba yetu ina utere, shamba ya kiroho, spiritual, haleluya, katika ulimwengu wa roho, katika shamba la roho kuna kila kitu, kuna utere wa baraka, tunanyunyishiwa baraka. Haleluya! Ndio naona tunashtamuka hivi, usijisahau. Kwa hivyo wakati Mungu anapokumbuka wewe, mambo yako yanabadilika. Tumesoma watu kadhaa. Yule mwanamke alipona, na wakati alipona alikuwa anaalikwa mikutano, lakini wakati wake alikuwa nyawira nimwe nyawira we harije guthu auke athukie nyumba gwaku we na kuheka nyamura mutwarire wike atia umutwarire. Bwana asifiwe. Lakini wakati alikumbukwa Hana na Penina, Penina alikuwa anasema we na wothiaga okuru gwaciarwo no gwaku tugokari. Ilifika wakati yake. Bwana asifiwe. Bwana alifanya nini? Akiririkanirwo Mwathani arogocwo. Ona gwaku nĩ ũkũririkanwo, thiĩ kwa arĩa angĩ. Mwanake wakwa nĩararĩkia university, thiĩ tu tiga kũgĩa kĩnyongo, nĩ ũkũririkanwo, tũrĩũka gwaku na tũrĩũka double, tũrĩũka double. Bwana asifiwe. Maana umefanywa nini? Mungu wetu ni Mungu anayekumbuka watu wake katika jina la Yesu. Nimekuja na hilo neno la kuwaweka nguvu katika jina la Yesu. Wale vilema walitembea mpaka maadui walitoroka. Tembea, tembea, maadui watoroke. Tembea, vaa vizuri. Kila wega, wihumbe wega na makwataya kwaya. Ni tondu wa jirani. Tondu niraririo na hau wacenjia. Wekĩraga kuo kana wekĩraga 1970 ikario. Ona wekĩra nĩguo cikũrora. Atuĩkĩire kaguo ka na mũndũ nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Atuĩkĩire kaguo ka 1970. Ngona ningĩ no cirari. Kwa hivyo usijali, wacha Mungu mwenyewe Mungu mwenyewe anene, maana ndio ana neno lako la mwisho katika jina la Yesu. Tusimame. Bwana yu sehemu yangu katika safari yangu, twatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu, twatembea. E mahali hapa ili Pamoja na wewe. Tuenende mbele za Mungu. Ni wakati wa kujiombea sasa. Nena na Mungu kwa hayo yote ambayo nimekuhubiria katika jina la Yesu. Huwezi kosa jambo la kuambia Mungu. Huwezi kosa mahali ambapo ungetaka Mungu akukumbuke. Kuna mahali ulikuwa umeweka ahadi, kuna jambo ulikuwa umeanzisha, lakini haikuwezekana. Oh, siku ya leo ambia Mungu, niko hapa, nataka unikumbuke kama vile ulikumbuka wa zamani, kama vile ulikumbuka Ana, kama vile ulikumbuka Mefiboshethi. Oh, haleluya! Nena na Mungu. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru siku ya leo kwa sababu ya wema wako. Wewe ndiye ulituita, wewe ndiye ulituokoa wakati ulikuwa kwenye dhambi, ukatuma Yesu Kristo akaja kafa kwa sababu ya makosa yetu. Ninaombea wapendwa hawa, ninawaweka mbele zako. Kuna watu Baba wetu wanahitaji mkono wako, wanahitaji nguvu zako, wanahitaji kukumbukwa na wewe katika jina la Yesu. Baba wetu, Mungu wetu, wakumbuke siku ya leo katika jina la Yesu. Hori baba rababoria rikanda rababoria gaiwakiriboria rabasata rababuka thank you karabasaika hori baba rababoria rikanda rabasaika oikaiwakiriboria oikaiwaribasaika. My Father, my God, rikamba barababoria. Ni asante Baba wetu, umeanza kutembea, umeanza kutembea na hata miongoni mwetu unaguza mtu hapo, kuna mtu ameguzwa, kuna mtu ameinuliwa, kuna mtu ametendewa muujiza mahali pale katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tembea, Roho wa Mungu tembea, tembea ukiguza, tembea ukiinua, tembea ukibariki. Bariki watu wako wanakungojea sasa, wabarikiwe na wewe.